Wana Simba na wapa pole, ni matokeo ya kuumiza, si matokeo mazuri, hasa ukitazama mbio zenyewe za ubingwa, ukitazama mbio za kukaa pale juu, ukipata sare wakati mpinzani wako anashinda, maana yake ni kwamba umejiangusha mwenyewe. Lakini ukipata sare wakati mpinzani wako mwingine ametoka kupata sare mchana wake, maana yake ni kwamba umejiangusha mwenyewe. Kwa hiyo kwa wana Simba nawapa pole kubwa sana. Ni matokeo ya kuumiza, lakini ndio matokeo ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyapokea. Hakuna mpira wa miguu wa kushinda kila siku. Kuna nyakati utakutana na mpinzani bora, mpinzani mzuri, na nilisema tangu mwanzo mechi itakuwa ngumu kutokana na ubora wa Kagera Sugar. Wamekuwa superb sana kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa bora sana, na leo kila mmoja ameona mechi imekuwa nzuri, Kagera wamekuwa bora sana na hatimaye tumevuna alama moja. Sisi kama Simba tunashukuru hata hiyo moja ambayo tumeipata. Msimu uliopita hapa hapa tulipoteza zote tatu, lakini safari hii tumeambulia moja. Hatuwezi kujivunia kwa ukubwa wetu, lakini tunaipokea, ndo majaliwa yetu na ndio football. Kuna wakati lazima upokee furaha za wenye uchungu.
Ahmed, unakiri kwa 100% Kagera Sugar leo amewapa mchezo mgumu.
Ya, kila mmoja ameona walikuwa bora sana. Ukishafungwa goli la mapema, manake wanakupa mzigo mzito wa kuweza kurudisha na hatimaye kuongoza, na tukafanikiwa kurudisha, lakini kuongoza ikawa tabu. Na ukitazama namna ambavyo walikuwa wakiziba mianya kwa wachezaji wetu kuweza kupenetrate ilikuwa ngumu sana. Walikuwa bora sana hii leo kuanzia eneo la mbele. Tazama namna ambavyo akina Anwar walivyowasumbua, akina Josh na Inonga, njoo katikati wakina Sesemu, wakina Food, namna ambavyo wamefanya kazi nzuri, wakina Kagawa, njoo huku mwisho, mabeki wamekuwa vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii leo Kagera walikuwa bora sana na hatimaye tumevuna alama moja.
Malengo yenu ya kuchukua alama 9 kwenye kanda ya Ziwa tayari yameshafifia kwa sababu mchezo huu mmedondosha hapa alama 2.
Ya, tuko out of target. Malengo ilikuwa ni kuchukua alama 9 kanda ya Ziwa, imeshindikana tu. Mpaka sasa tayari tuna alama 4. Kimsingi tulipaswa kuwa na alama 6. Kwa hiyo tumebakisha mchezo mmoja dhidi ya KMC ambapo ni jukumu letu kwenda kupambana kuchukua alama 3. Kwenye alama 9 ambazo tumekusudia kuzipata, tukivuna alama 7 si mbaya, tunaendelea na mapambano.
Kwamba mkoa wa Kagera umekuwa mgumu sana kwa Simba Sports.
Unaweza kusema mgumu ama si mgumu. Leo imenilazimu kuchukua muda na kuhesabu mechi ambazo tumecheza kanda ya Ziwa. Hii ni mechi ya 15. Simba tumeshinda mara 8, Kagera wameshinda mara 3 na tumetoka sare mara 4. Hii ni sare ya 5. Hii maana yake ni kwamba kuna kaugumu ambako tunakapata hapa Kagera, lakini yote kwa yote bado Simba tumekuwa na matokeo mazuri hapa Kagera. Lakini kwa misimu kwa misimu hii miwili tumekuwa na matokeo mabaya. Mara mwisho tumefungwa na leo tumepata sare. Tunasema ya kwamba haikuwa upande wetu hii leo.
Wanauliza kuhusu swala la MOSESPHIRI kukwama pale. Nataka uongee na wanasimba kuwatoa hofu hapo.
Hajakwama, akipata nafasi atafunga.
Okay. Shukrani.
Asante.
Ukijifananisha na wewe.
Baba, tunakwendea hatuna mechi tano. Inaonekana Yanga pumzi inaendelea kukata. Hatuna mechi tano, Yanga pumzi inakata. Sisi tunakuwa mabingwa. Ndio maana mimi kila mechi nipo. Nilisema nataka Yanga ifungwe, imefungwa mkoani, nataka ifungwe Yanga taifa naiona hapa inafungwa. Na so siku nyingi tunaiona. Na kama unaweza mimi hapa salamu. Mechi inafuata Yanga na Coast. Wabadilishe jezi. Yanga jezi zao sio nyeusi, Yanga jezi zao ni njano na kijani. Jezi zao nyumbani njano, wavae jezi za njano afu waone kama hajafungwa na nani? Na Coast hapo. Lakini wewe kiasi unavaa jezi nyeusi, jezi nyeusi ni za Yanga. Jezi zao Yanga, jezi zao njano na kijani. Hizo nyeusi natoa wapi jezi nyeusi? Kila mechi jezi nyeusi, mechi ya ngapi jezi nyeusi? Wamaliza na Mungo jezi nyeusi, huku jezi nyeusi. Wabadilishe jezi. Kwani hawana viongozi? Wanavaa jezi gani? Kesi jezi hizo hizo jezi, kesi jezi hizo hizo. Wabadilishe jezi. Mijezi nyeusi kama ganga wa kienyeji bana. Waache mambo kushirikina. Wabadilishe jezi. Waache jezi nyeusi, wavae jezi zao za njano. Mechi ya kuja Yanga na Coast, wavae jezi za njano, wasivae jezi nyeusi. Hatutaki jezi nyeusi.
Unahisi jezi nyeusi inawasaidia Yanga kupata ushindi?
Za masharti ya mganga, masharti ya mganga. Wamepewa na waganga, masharti yao na waganga. Wabadilishe jezi tuone kinachoendelea. Wabadilishe, tunataka wabadilishe jezi. Tuone wabadilishe jezi. Kama kweli wao wachawi, wabadilishe jezi.
Kwa mpira uliopigwa leo hapo uwanjani, wewe mwana Simba mmoja umeuonaje Yanga? Yanga hii umeiona?
Mpira nimeuona mzuri, ila kama kweli Yanga wanaamini wana kikosi kizuri, wanaamini wanajua mpira, wabadilishe jezi.
Basi kama jezi kweli haichezi, sawa, wamejibu swali zuri kwamba jezi haichezi. Kwa hiyo tunataka jezi wabadilishe. Kweli jezi wabadilishe jezi. Mimi ombi langu kikweli, injinia, kiongozi wa Yanga, HajiManara, sijui nani, tunakuombeni ALIKAMWE mnatusikia. Tunaomba mbadilishe jezi. Tuna neno letu tunataka mbadilishe jezi. Basi mimi ndio ombi langu hilo bro. Ombi langu mimi ni hilo. Nashukuru brother.
Goli ambalo Mayele amefunga linaonekana kutoa ishara kama ya simu hivi. Watu wanakuambia kwamba ile ni simu ya Manzoki. Manzoki anapiga kona anaenda kwa wananchi.
Anapiga simu, anapiga simu nani?
Sasa unakuonyesha kabisa kama anapiga simu, hujaona hiyo?
Wanaweza wala kumlipa nani wanayo Manzoki? Hela kumlipa Manzoki wanayo.
Anapiga kona Manzoki.
Atafilisi klabu nzima, atawafilisi hapo.
Kama mnataka Manzoki basi
Watafilisi klabu nzima, watawafilisi. Hawezi. Kama anaweza kuwa mchukue Manzoki tuone.
Tuwachangie kwanza.
Kwani kuna uhusiano gani kati ya ushindi wa Young Africans na jezi nyeusi?
Naam, swali zuri.
Mimi sio Mwamposa. Mimi sijasema kama Yanga jezi inafanya washinde. Nimewaomba viongozi wa Yanga ni wasikivu, wanasikia, ni waelevu. Mechi inayofuata ni Yanga na Coast. Chonde chonde wabadilishe jezi.
Mwambie
Jezi zao Yanga ni njano na kijani. Jezi za nyumbani Yanga ni za njano. Uongo kweli wananchi habari? Jezi za ugenini Yanga ni kijani. Si ndio? Jezi nyeusi za wapi? Yanga toka wamezana na Waarabu wamevaa jezi nyeusi zote. Mechi moja tu wametoa jezi wakavaa jezi ya kijani, wamefungwa na nani? Na EF. Wewe si ndio upo? Wabadilishe jezi. Mimi naomba, sijaongea kama Yanga wachawi, sijaongea kama Yanga wanavaa jezi kwa masharti gani, lakini nimesemaje? Naomba viongozi wa Yanga, niko chini ya miguu yao. Nataka mechi ijayo Yanga na Coast tuje tu enjoy mpira, wabadilishe jezi. Ombi langu ni ombi langu.
Lakini mpira lililopigwa leo la Yanga dhidi ya Polisi umeliona?
Baada ya kadi nyekundu ndio mpira.
Kabla ya hapo
Alikuwa kawaida, yani walikuwa wanawezana. Walikuwa wanawezana.
Unafikiri labda Polisi alizidiwa wapi mpaka kuruhusu bao tatu?
Polisi wamezidiwa kwamba Yanga wana quality wachezaji wakubwa ndio mazidi Polisi. Ila kwamba baada ya kadi nyekundu ile kupewa kadi nyekundu basi ndio mechi imeenda kuishia pale. Ila kwamba kama asingepewa kadi nyekundu, usingepewa kadi nyekundu ilikuwa ile mechi sare 1-1. Kwa sababu leo Mwamposa ule uwanja amemwagia mafuta, uchawi umekufa.
Ndio maana wameshinda.
Naye baada yaani kama wasingetoa kadi nyekundu ilikuwa mechi sare.
Anajua kwa kuna
Leo nimekuja uwanjani nimevaa jezi zangu, hoja mechi sare.
Lakini kadi nyekundu amepewa tayari Yanga akiwa kwenye uongozi. Unahisi kadi nyekundu ilikuwa inahusiana chochote na matokeo?
Ilikuwa 1-1. Yaani ile goli kwa pata goli Yanga, sisi tunachomoa goli. Scoreboard 1-1 tuko tunamaliza pale. Baada ya kadi nyekundu ndio ukaona polisi wakawa wamezidiwa. Tulikuwa hatuna jinsi sisi polisi.
Lakini kesho nashuka dimbani dhidi ya Geita. Neno moja wana huko.